Ni serikali Mkenya ibere ni three arms. Leo rabliwe. Serikali iko na arms ngapi? Tatu. Serikali ya kwanza inaitwa executive, ambayo inaongozwa na William Ruto na mawaziri na wafanyakazi wote wa serikali. Inaitwa nini? Executive. Serikali ya pili inaitwa judiciary, ambayo inaongozwa na Martha Koome na mawakili wote na majaji wote na makoti zote Kenya ziko ndani ya Koome. Serikali ya tatu ni bunge, legislature, ambayo inaongozwa na wanaume wangapi? Wawili, Amason Kingi na nani? Moses Wetangula. Sasa zinenza mbunge embe ni mserikali nombe mbele rwanyi sendi mserikali. Pesa ya kukuja Malava ya CDF haitakosa kuja ati kwa sababu nimeingia na chama ya Muluya ya DAP K. Si pesa endelee kukuja. Na aben na bea. Na aben na bea. Amaendeleo mshibala shino shebulia kada na hanga mapunga bali mserikali no bali rwanyi. Maendeleo imekuwa ikienda Nyanza. Sasa hivi wanajenga kiwanja huko ya kimataifa Homa Bay. Yetu ya hapa Kakamega imefungwa. Huko Nyanza walipiga kwa serikali ama walipiga kwa opposition? Hii maendeleo ilifanywa hapa. Hakuna mbunge hapa Malava ameanza kwa serikali. Serikali hiyo. Mheshimiwa marehemu si alinyimwa tikiti na Musalia Mudavadi ya UP UDF, ilanga bari UDF ita UPF UDF, si alinyimwa tikiti na UDF. Yeye akaenda chama ya Hamisi Wamukanda, si alipita akawa mbunge. Hamisi Wamukanda alikuwa kwa serikali? Si alikuwa opposition? Huyu Mudavadi tena akamnyima Soita Shitanda tikiti ya ukavana ya UDF. Yeye ndiye alimaliza career ya Soita Shitanda, akamnyima tikiti ya UDF. Eugene Wamalwa ndiye akiwa kama kiongozi wa chama cha New Ford Kenya ndiye alichukua tikiti akapatia Soita Shitanda. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Mlamba kura. Mlamba kura. Endolo basi kama lambe kura, endolo, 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 endolo. Oh. Asante sana. Kwa hivyo mimi leo hii ni siku yenu. Nataka kusema nenya kusunga. Niyo biyanzi. Nino biyanzi sana numuyeme na kuchanda nasi. Ni silano bulano kukutana na viongozi ya jamii ya Abashu. Ita na nimekuwa nao kwa nyumba. Na maidhinisha mimi, wamesema wataniunga mkono. Shiwahoro. Nione nyinyi ambao mnasema viongozi Abashu wamefanya mzuri. Nione wale wanasema wamefanya mzuri.